Of course tumeshuhudia mechi nzuri sana, mechi kati ya Simba na Dodoma Jiji, lakini moja ya vitu ambavyo vimewasumbua, vimewanufaisha zaidi Simba ni makosa mengi ambayo wameyafanya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wamefanya makosa ambayo yamewapa urahisi Simba kupata alama tatu. Kama Dodoma Jiji wasingefanya makosa mengi kwenye eneo lao la ulinzi, pengine wasingeweza kufungwa magoli 6 kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana, walikuwa na defense vizuri sana. Hawakuwa wanaacha space kubwa baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine kwenye eneo lao la ulinzi, kitu ambacho kiliwapa ugumu sana Simba kutengeneza nafasi, na ndio maana hata ukiangalia magoli mawili ambayo walianza kuyafunga mapema, kwa maana goli la Elie Mpanzu na goli la Jean Charles Ahoua, ni magoli ambayo hayajafungwa ndani ya eneo la 18, yamefungwa nje ya eneo la 18 kutokana na movement ambazo walikuwa wanazifanya. Lakini pia haya magoli yake yote yametokea maeneo ya pembeni. Goli la Elie Mpanzu amestretch pia ametokea pembeni akaingia ndani, kabla hajaingia kwenye 18 akapata space akashoot, bao likapatikana. Maana yake unawalaumu walinzi wa Dodoma Jiji kushindwa kumaki kwa haraka akiwa kule kule maeneo ya pembeni. Mwisho wa siku alimruhusu akaingia mpaka ndani akaenda kushuti kwenda golini. Bao la Jean Charles Ahoua ni cross imechezwa ya Steven Desse Mukwala akaruka ule mpira ukamkuta Jean Charles akaweka mpira wavuni. Hayo ni makosa ya kiulinzi ambayo wameyafanya. Walimwacha Jean Charles Ahoua akawa anakimbia peke yake, kitu ambacho kwenye principles za defending ni zero, yani hakuna kitu cha maana ambacho wamekifanya. Wamecheza hovyo kwenye kufanya marking kwenye lile shambulizi. Lakini ukitazama namna ambavyo walipambana kuizuia Simba kwenye kipindi cha kwanza, walifanikiwa kuwazuia Simba kuto kuingiza mipira mingi kwenye 18 yao. Lakini Simba wakijaribu kushuti nje ya 18 walikuwa wanaachia space ambayo ilikuja kuwanufaisha Simba, na ndio maana ukitazama magoli mawili ambayo wamefungwa ni magoli ambayo yanafanana, yaani magoli ambayo yote hayatokei eneo la katikati, yote hayatokei maeneo la katikati, yanatokea maeneo ya pembeni kutokana na namna ambavyo walikuwa wana defense. Lakini pia hata ukiangalia kwenye namna ambavyo Simba imepata goli la 3, goli la 4, la 5 mpaka la 6, ukija kuchunguza vizuri magoli ambayo wamefungwa Dodoma Jiji utagundua kwamba wamefanya makosa ya direct kwa mtu mmoja mmoja. Sio kwamba kuna bao ambalo Simba wamelifanyia build up labda kutokea nyuma kwenda mpaka mbele ikaenda kupatikana. Ni makosa ambayo wameyafanya Dodoma Jiji ndio ambayo yamesababisha Simba wakapata urahisi wa kupata hayo mabao matatu. Moja ya vitu ambavyo leo Mecky Maxime atajilaumu kwenye kikosi chake ni kutokana na namna ambavyo wachezaji wake wanakosa concentration wakati mchezo unaendelea. Kuna wakati unaona timu iko kwenye muundo mzuri wa kuzuia na muundo mzuri wa kushambulia, lakini wachezaji kwenda kuyahandle matukio, kwa maana kama ni kukaba kwenda kukaba au kama ni kwenda kushambulia, ile kasi ya kwenda kushambulia huoni inakuwa ni ndogo sana. Wachezaji kuwa wanajisahau, wanachelewa kufika kwenye matukio, kitu ambacho kimekuja kuwanufaisha zaidi Simba, na hapa ndipo ambapo Simba walienda kuwini mchezo, kwa sababu muda ambao wachezaji wa Dodoma Jiji wanapoteza concentration ndio muda ambao Simba wamekuja kuchukua mpira na kwenda kutengeneza nafasi na kwenda kupata mabao. So ni makosa ambayo Mecky Maxime ataenda kuzungumza naamini na wachezaji wake, na nafikiri hapa ndio sehemu ambapo ataenda kukazia, kwa sababu ni makosa ya kizembe. Yaani ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu haupaswi kupoteza concentration wakati mchezo unaendelea, ila unapaswa kuendelea kubaki kwenye concentration wakati mchezo unaendelea, kwa sababu ukipoteza concentration kidogo tu mpinzani ananufaika na hiyo movement. Ndio kitu ambacho Simba wamekifanya baada ya wachezaji wa Dodoma Jiji kupoteza concentration, wao wamechukua hiyo kama advantage na kwenda kutengeneza mabao ambayo yamewapa alama tatu, na sasa hivi wako nyuma ya alama moja dhidi ya Young Africans. Lakini moja ya vitu kingine ambacho Fadlu Davids naye kama kocha anapaswa kukifanya kwenye kikosi chake, bado wote wachezaji wake hawajawa na ufanisi wa kutosha mbele ya lango. Ukimuondoa Jean Charles Ahoua, hakuna mchezaji mwingine wa Simba ambaye yuko active kwenye eneo la 18, akiingia kwenye eneo la 18 la mpinzani. Elie Mpanzu anaingia mara kadhaa, lakini ni kama anacheza kwa pressure, anapoteza mipira kirahisi, anapoteza na nafasi. Mtazame Steven Desse Mukwala, anacheza kwa pressure na yeye hana utulivu wa kutosha, mipira mingi anashuti kwenda nje. Ukimtazama Kibu Denis, of course unajua changamoto ya finishing yake, sio mchezaji ambaye ana finishing nzuri, lakini ni hiyo ni changamoto ambayo Fadlu Davids anapaswa naye kuifanyia kazi. Sasa inawezekana kwa Fadlu Davids kidogo ikawa na uwepesi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba wanapaswa kwenda kusajili wachezaji wengine, lakini kwa namna ambavyo timu yake inacheza, mchezaji pekee ambaye concentration yake inakuwa ni nzuri wakiwa na mpira ni Jean Charles. Yaani akiwa na mpira huwa jicho lake ni mara moja tu, kama ni pasi itafika, kama ni kushuti kwenda golini atashuti na mpira utaenda golini, au kama ni kufanya chochote kile ambacho atafanya atakifanya kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Fadlu Davids anapaswa kuvifanya ni kuboresha eneo lake la ushambuliaji ili timu iweze kuwa na uwezo mzuri wa kufunga magoli. Lakini leo tumeshuhudia Simba ikishinda magoli mengi kutokana na makosa mengi ambayo wameyafanya Dodoma Jiji, na mimi binafsi sikutegemea kama Dodoma Jiji watafanya makosa mengi kiasi hicho na Simba kunufaika nayo. Ukicheza na timu kama Simba ukifanya makosa mengi kama ambao Dodoma Jiji wamefanya makosa mengi, ni rahisi sana kuadhibiwa, kwa sababu Dodoma Jiji wakipoteza mpira hawapo kwenye muundo mzuri wa kuzuia, lakini pia wakienda kushambulia hawakai kwenye muundo mzuri wa kwenda kushambulia, kitu ambacho kimepelekea kuruhusu kufanya makosa mengi kwa eneo la nyuma, lakini pia wanavyoenda kushambulia unakuta wanaenda wachache, kitu ambacho kinawapa urahisi Simba kuchukua mpira na kwenda kuwashambulia wao. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha Mecky Maxime anapaswa kukaa na wachezaji wake na kuendelea kuwakocha na kuona namna gani ambavyo anaweza kuirejesha Dodoma Jiji kwenye ule ubora ambao walikuwa nao msimu miwili misimu mitatu iliyopita, ingawa of course kwenye rekodi pia hawajawahi kuifunga Simba hata mechi moja na wamefungwa magoli 18 kwenye kabla ya mechi ya leo. Na maana 18 kujumlisha na mechi mabao 6 ya leo, ina maana wameruhusu magoli 24 dhidi ya Simba tangu Dodoma Jiji wamepanda daraja.